Tusonge mbele ambapo familia moja katika eneo la Mt Kulal kaunti ya Marsabit inatafuta usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuchangisha shilingi milioni 1.5 ili kumwezesha binti yao kufanyiwa upasuaji wa kutibu maradhi ya moyo nchini India. Juhudi za kushughulikia hali hiyo humu nchini hazijafanikiwa. Sylvia Mayan Lekoitongo mwenye umri wa miaka 3 ameugua maradhi ya moyo ambayo alizaliwa nayo mwaka 2021.
Kulingana na familia hiyo ya Sylvia Mayan Lekoitongo mwenye umri wa miaka 3 ameugua maradhi hayo ya moyo tangu mwaka 2021. Babaye Rupunye Lekoitongo amesema baada ya juhudi za kushughulikia hali hiyo humu nchini kukosa kufanikiwa, wamelazimika kutafuta matibabu nchini India baada ya kushauriwa kufanya hivyo na madaktari. Lekoitongo amesema binti anahitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura, lakini wanakabiliwa na changamoto za kifedha. Familia hiyo ya Lekoitongo inahitaji shilingi milioni 1.5 na imetoa wito kwa Wakenya wenye nia njema kusaidia.
Niko shida ya roho.
Pesa inatakana ni 1.5.
Pesa natakana na 145.
Doctors from Kenyatta Hospital wakaeleza familia wapeleke mtoto huko India wafanyiwe upasuaji wa roho. Familia wamezunguka, wameenda mpaka Marsabit County kutafuta msaada, hawakufaulu. Mpaka pia wakaenda mpaka Samburu County kutafuta msaada, hawajaweza kupata msaada wowote.
Maradhi ya moyo ya kuzaliwa nayo ni tatizo ambalo linaathiri muundo wa moyo. Baadhi ya matatizo hayo kwa watoto huwa hayana madhara na hayahitaji matibabu.
Mtoto huyu ameletwa Kenyatta Hospital like on July 19, akapimwa, akaondolewa kuna shida ya roho. Kwa hivyo leo hii tumekuja appealing for medical help kwa hii mtoto angalau asaidike huko India, afanyiwe upasuaji ndio at least afya ya mtoto irudi.
Mengine yana madhara makubwa na yanahitaji upasuaji kufanywa mara kadhaa katika kipindi cha miaka 10. Ili kumsaidia Mayan, unaweza kutuma msaada wako kupitia nambari ya paybill 8047221 au nambari ya M-Pesa 0705552972. Unaweza pia kutuma msaada wako kupitia tawi la Eastleigh la benki ya Cooperative, nambari ya akaunti 01116113489660.